Kwanza kabla ya yote, mzee wangu, unaitwa nani na wewe ni nani kwa familia?
Mimi ninaitwa Lubala Mungereza Chishibanji Michel.
Yes.
Mimi ni mwenyekiti wa Bashi Etats-Unis d'Amerique. Tunaita Chinyabuguma Chusa, Chinyabuguma Etats-Unis d'Amerique. Sasa mimi ndio mwenyekiti na mzee aliyetuasha hapa ni mushi kabisa wa baba na mama.
Mshi wa baba na mama. Kwa ni mshi wa asili.
Mimi ni mushi wa asili kabisa.
Ndiyo, ndiyo. Kwa nini mliweka siku chache? Kwa sababu watu wengine pia walilalamika kwamba walishindwa kuja kwenye mazishi kutokana na kwamba muda wa kuruhusu tiketi zilikuwa zipo bei ghali sana, na walikuwa wanatamani kwamba labda mngeweka wiki mbili hivi kwamba wapate nafasi japo na kuja kuhudhuria mazishi. Kwa nini hamkuwafikiria pia wale watu? Kulikuwa sababu gani nyuma pazia?
Tuliweka siku chache, yaani siku 7, kwa ajili kwanza mzee aliumwa muda mrefu sana. Aliumwa miaka 4.
Yes.
Na kuumwa miaka 4 baadaye aliingia kwenye hospitali, na ilifikia kipindi yenyewe dokta alituambia kwamba maisha ya mzee yuko mikononi mwake, sasa tuangalie namna gani mambo yote yanaweza kaendelea. Sasa kwa hiyo kipindi kyote miaka 4 na hiyo kipindi kinye amefikisha hospitali, tulikuwa tumejiandaa na tuliona kwamba mzee acha tumpumzishe, na ndio gisi tuliona sio vizuri tena mwili ubakie kwenye baridi wiki 2 wiki 3, na ameumwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio sababu kubwa yenye ilituma tunafanya wiki moja tu na tunaenda kumlaza mzee.
Upande wa kila kitu, mchakato wa mazishi nini, vitu vyote vilienda sawa?
Upande wa mazishi, mchakato, mambo yote yalienda sawa, na tunaenda kushukuru watu wengine wenye nao wamejitolea. Kwanza community ya Bashi yote Etats-Unis d'Amerique, tunaenda kuishukuru sana kwa kazi yote yenye iliweze kafanye. Watu waliitikia, mwitikio ulikuwa mkubwa sana, watu waliweza kuchangia. Kanisa pia tunaenda kuishukuru kwa mchango wake mkubwa wenyewe iliweza kutoa. Watoto wenyewe wa marehemu tunaenda kuwashukuru kwa mchango mkubwa wenyewe walitoa. Yaani ilionekana kama watu wote walijitia kwa pamoja, na gisi wanasema watu wakiwa pamoja wanakuwa na nguvu, na ndio nguvu zetu tulipata hizo.
Yes. Lipi ambalo unaweza kumwambia mama ambaye ndo amefiwa na mme wake?
Kwa kweli unajua mtu kufisha mume ni shida kubwa sana moyoni, ni kupoteza kipenzi kikubwa kenye kilikuwa ndani ya maisha yako. Na leo mama hana tena yule mwenye alikuwa kama vile tegemeo yake. Hata kama baba amegonjwa miaka 4 yuko chini, lakini ile kuwepo kwa baba ndani ya familia ilikuwa inapatia watu moyo.
Yes.
Naweza nikamwambia mama ajipe moyo, ajipe moyo. Hii ni mapenzi ya Mungu. Mwanadamu anakuja duniani na siku moja atapita. Tumtegemee zaidi Mwenyezi Mungu, tujipe nguvu, tutumike, tujipe moyo. Mungu yuko karibu na sisi na hata tuachilia kabisa.
Yes.
Watu walikuja wengi. Kwanza ninaenda kuwashukuru sana kwa mwitikio yenye tumeona kuanzia nyumbani pale Kilioni, waenda kanisani, kanisa lilikuwa imejaa kabisa, makaburini, hata hapa kwenye sherehe, mwitikio uko mkubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo mimi kama vile representant wa Bashi bote Etats-Unis d'Amerique, ninaenda kuwashukuru wale watu wote wenye kila mmoja aliacha kazi yake mbalimbali na akakuja kujiunga pamoja na sisi.
Yes.
Ninashukuru tena Bashi bengine bote benye habakupata nafasi ya kufika, Lakini kwa mawazo na kwa maneno na kwa matendo biko pamoja na sisi. Moyo ile yenye walituonyesha ili mzee wetu azikwe katika mazingira mazuri, kwa kweli tunaenda kuwashukuru na kuwapigia asante. Waendelee kufanya vile siku zote. Hiyo ndio umoja. Umoja ndio inaleta nini? Nguvu. Asante sana kwa nyinyi wa journaliste, kwa watu wote, kanisa, watu wote, kwa kweli tunawapigia asante kwa kazi kubwa wamefanya siku ya leo.
Yes. Tumalizie tena kwa kusema mzee wangu, tafadhali tena jitambulishe jina lako kwa watu ambao wanakufuatilia.
Ndiyo, mimi naitwa Lubala Mngereza Chishibanji Michel. Mimi ndio president wa Chinyabuguma Etats-Unis d'Amerique. Niko baba wa familia na mke na watoto watano. Ninaishi pale Georgia, Atlanta.
Oh, Georgia Atlanta.
Asante sana. Ndiyo.
Na wajukuu pia tayari unayo saizi au bado?
Tayari hivi nina wajukuu tayari watatu.
Okay. Naam. Oh, okay. Asante sana mzee wangu.
Asante na mbarikiwe na nyinyi.
Tunashukuru kweli.
Ndiyo.
Naam.
Maombi yetu tumeyasikia.
Umetusaidia Mungu, umetusaidia Yesu.
Tulimwombea baba yetu mlaze mahali pema salama Yesu.
Licha mioyo inaumia, lakini umemchukua Baba, maana alisumbuka kwa miaka 4 kwenye maumivu makali mazito.
Na leo ndo huyu amelala Yesu. Amelala baba yetu. Amelala Yesu, amelala Baba. Japo mioyo ya kibinadamu inaumia, lakini Baba tunajua huko aendako yupo mahali salama.
Yesu, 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 tunasema asante, tunasema asante Mungu wetu, tunasema asante, tunasema asante.
Asante Haleluya Yesu. Unastahili kupewa sifa za midomo yetu Yesu.
Tunaomba umpatie bibi nguvu, umpatie bibi nguvu, umpatie bibi ujasiri, maana sio.
Maana ulisema katika shida na raha tukushukuru. Tutazidi kukushukuru kila itwayo leo.